Machi 8 kulitokea na mzozo pale uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba ilipoenda kufanya mazoezi kwa ajili ya mchezo wa kesho, mchezo wa dabi. Tukasikia wazee wafupi, tukasikia mbuzi. Haya yalikuwa ni maneno ya utani ama vitu vilikuwepo mchungaji, kwamba wazee wafupi walikuwa kwenye basi na mbuzi ilikuwa ni kuchagiza tu mchezo wa dabi uwe mzuri na maneno ya ushabiki, ama vitu vilikuwa kweli mchungaji wa Simba, wewe kama shabiki kindakindaki wa Simba, tupe za ndani.
Wewe angalia nusu finali. Nusu finali habari nzima ilikuwa ni mimi. Unaelewa? Yaani finali zozote Simba na Yanga wanapokutana kinatafutwa kitu cha kuzungumziwa kuhusu mchezo ule. Ikitokea mzee Mpili labda akafanya kitu fulani, itakuwa ndo habari ya mji.
Habari ya mjini.
Ikitokea labda mchungaji wa Simba bwana kafanya tukio, itakuwa habari ndo ile ile mpaka ile tukio lina.
Linapita.
Kwa siku ile basi ile lilipita tu pale la BM.
Hapakuwa na mbuzi wala nini.
Na wala nini? Hayo ambapo kwenye BM kulikuwa na mbuzi wadogo walikuwa na wazee wafupi. Tayari kakamata hivyo hivyo. Kwa ikawa dabi ndo habari yake ndo ile pale.
Na habari ya mbuzi wale, mbuzi na wazee warefu, wazee wafupi.
Na waandishi wa habari wa Tanzania wanatembea nayo hiyo mwanzo mwisho. Wewe niambie kama mtu anazungumza anakuambia mwenyekiti wa Simba ni Yanga, wakati anacheka nilimuona chooni. Na wewe unafanya nini chooni mpaka mkaonana mpaka anacheka?
Tukasikia maneno kama haya. Alikuwa kuchekea kipindi fulani, walikuwa wanamwambia aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Young Africans Haji Manara.
Chooni.
Wanasema Manara Yanga ikifungwa anaenda kuchekea chooni. Yeye ni Simba damu.
Ndio chooni uliingia ukamuona?
Kwa ni maneno ya utani pia kuchagiza
Watu wanajaribu kutengeneza vitu ambavyo wanakufurahisha watu.
vya kufurahisha watu tu ili mechi iende vizuri.
Maisha yaendelee, ndio wanaitwa Simba na Yanga, yani utani ule wa ujani.
Watu wanasema mechi zetu sisi kivyetu vyetu zinachezwa kivyetu vyetu. Dabi ya Tanzania ni ya kivyetu vyetu hii.
Kivyo vao. Wewe muone mtu kacha finali kazaraulika, lakini sikafungwa na Yanga timu mbovu.
Jumbo.
Sisi tuko hiyo. Mtu kacheza mechi karibu siku 10 na mtu kacheza mechi kafungwa afu anaambia timu mbovu haifai.
Haifai kabisa hii.
Kwa hiyo kuna tatizo kubwa sana la uelewa kuhusu Simba. Lakini ushabiki huu na ushabiki huu na utani wa jadi wa kwanza leo kutoka enzi na enzi, na ni watu wanaurithi.
Ulikuwepo enzi na enzi.
Kwa hiyo ndio maana Simba wanakasema kwani tufunge mara tano? Hawa wafunganage kiasi hicho. Huyu hawa wamezidi mara tano mfululizo. Kwa hiyo ikitokea labda ingao ya jamii Yanga naye akafungwa goli za kutosha, watu wa Simba watafurahi sana.
Butterfly.
Tena wataambia ndio tena wanaambia ndio tumeanza.
Kwamba tumelipa kisasi.
Yanga unyonge utaanza na wao.
Mchungaji, swala la ushirikina kwenye mpira lipo ama halipo?
Mambo ushirikiano kwenye mpira lipo.
Kabisa? Kwamba watu waenda kuloga, kutengeneza mambo tunayosikia
Wana ila nje ya pale wanasema haipo.
nje pale.
Inasema haipo sababu haina ushahidi.
Lakini sasa mchungaji, kwa akili za kawaida kweli ushirikina unaweza kusaidia timu fulani ikashinda?
Inawezekana.
Inakuwaje?
Sasa unanipa kwenye imani sasa. Uchawi unaendana na juhudi.
Uchawi ni na juhudi.
Mungu ukimwomba na wewe unatakiwa uwe na juhudi.
Uwe na juhudi.
Yaani juhudi inaendana na Mungu na uchawi nao unaendana na shetani. Yaani unafanya juhudi, Mungu na yeye anakupa ile neema ya kufanya ile juhudi, unafanikiwa. Lakini ukifanya juhudi kama huna neema ya Mungu, utaonekana unatumia nguvu nyingi afu hufanikiwi.
Kwa hiyo nataka kuniambia mchungaji kwamba niliwahi kusikia story moja anasema jamaa anafika kwenye goli, anaona goli ile alafu anapiga mpira, kumbe anapiga nje.
Ni kweli, ni kweli. Sababu hata jana nimemsikia dereva wa kike wa basi la Budi. Yeye anatokaga hapa usiku anaenda Arusha. Anasema anafika hapa Mombo mbele. Kadisia jana. Anasema amekuta mtu kaweka shati hapa, kaweka shati kaweka hapa, anakuja anamuona huyo.
Katikati ya barabara.
Katikati ya barabara anakuja hivi.
Na yuko ana drive.
Yeye ana drive. Anasema akasema nikimkwepa huyo itakuwa shangani nimvae. Sasa anamvaa angalia nyuma hamna kitu. Alafu baadaye anakuta mbuzi kibao anavuka.
Wewe.
Anasema kajua hawa sio mbuzi, ngoja niende nao. Na kwa sababu ya jana tu, jana dereva wa Budi mwanamke wa mabasi.
Wewe.
Anasema baada ya kupita anakuta mbuzi mweusi. Anasema nilimtopa kidogo tu afu baadaye naangalia hamna kitu.
Manake ndio ushirikina huo manake.
Ndio ushirikina huo.
Kini macho manake. Kwa kuniambia mchungaji, wakati Mukwala kwenye finali ile pale Zanzibar pale.
Kwa hiyo ili ugundue
Ule mpira leo chukua kama anafunga, afu baadaye akajikuta kumbe nipiga nje.
Yeah.
Ndio ilikuwa mambo kama haya.
Unajua kwani unashangaa mtu anashika kichwa. Yeye aliona goli hili hapa. Anashangaa amepiga huku. Mpaka ananiuliza vipi? Ili ujue hilo kwamba hayo mambo yapo. Tafuta makipa, tafuta mastreka.
Makipa na mastreka.
Ndio atakwambia uchawi upo au upo. Kuna saa unaona kabisa mapipa ya moto anakuja anamshukia. Unakwepa hivi ndo goli.
Ndio goli. Kwa hiyo ibidi ujitoe mhanga daka lile pipa lile.
Yeah, ndo goli. Nenda nalo. Sasa ile inawekwa vitisho, inawekwa na oga.
Kumbe hakuna chochote pale.
Hamna chochote kufanya.
Wewe unaona pipa, kumbe hakuna pipa pale.
Hamna kitu.
Kumbe ni mpira tu unakuja.
Sasa mtu anauliza hivi, kama hayo mambo yapo kwa nini tusiendelee? Mtu anaweza kuuliza swali. Kwa nini kama mambo ya uchawi yapo na nguvu zipo kwa nini tusiendelee? Ndio maana nikamweleza kwamba hivi vitu vinaendana na juhudi.
Juhudi zinafanya mambo yaendelee.
Yeah. Unafanya juhudi na ukifanya nayo mambo unafanikiwa. Hata Mungu. Huwezi ukawa ndani unapiga maombi tu afu utoke kwenda kufanya kazi, utakufa. Una Mungu na utakufa, naenda kuuliza kama umejiua. Kwa hiyo hata mpira nao, ili hao mambo yaende, sajili.
Tengeneza timu.
Iwe nzuri. Ukija nao ukinaksi nao mambo yanaenda.
Mchungaji, tumalize na hili. Namba 6. Tumeona kwenye ukurasa wa Simba na mambo huko mtandaoni yamevuruga kabisa. Herufi 6, namba 6, jezi imepostiwa na kwenye ukurasa wa Simba yenye 6. Watu wamechanganyikiwa. Watu kuna watu wanasema kuna klabu eti imetangaza mchezaji, eti mchezaji hajawika kwa sababu ya hiyo kitu. Mchungaji, yani ya kweli mchungaji?
Kwa sababu wamemtangaza jana usiku. Huyo nani? Huyo mchezaji. Walijua ata trendi. Wao jamaa wakatoa tu jezi tu yenye namba 6. Comment zimefika 8,000.
Comment 8,000.
Ambao watu walifuatilia. Maana yake ni kwamba sehemu yenye mvuto sasa hivi ya wachezaji ni upande wa Simba.
Upande wa Simba.
Na kuna mchezaji wangempata mtu kama Faisal, usajili ungekuwa umeishia hapo hapo.
Mchungaji bwana.
Ni mtu ambaye anasubiriwa kwa hamu kubwa sana na washabiki wa Simba.
Mpaka mchungaji anampenda Faisal.
Alafu kila mtu, yani yule jamaa anaonekana kwamba ndio key ya usajili wa mwaka huu. Na endapo Simba atampata, atauza jezi sana.
Yes, anauzika sana.
Mimi ningepata namba ile hata Jeruti ningemwambia bwana fanya juu chini mlete huyu jamaa.
Mete jamaa.
Akimleta ile jezi tutauza kama uyoga. Kwa sababu gani? Ndio unajua kila mwaka kunakuwa na mchezaji ana key. Mfano kama kipindi kile kuna mchezaji alikuwa anaitwa Manzoki.
Manzoki.
Yule ndio ndio key ya usajili. Jamaa akatembea naye mpaka dakika za mwisho. Tunaenda Simba Day, tunajua atatambulishwa.
Hamna kitu.
Hapo hamna kitu. Unaelewa? Kuna mchezaji mwaka jana ambaye alivuma sana. South Africa yule, kwanza si wapi. Tumeshindwa kumchukua Simba.
Makwena.
Yeah. Unajua maana mwaka huu tutampata ikashindikana. Kwa hiyo mwaka huu bahati mbaya imebaki kwa mtu wa ndani ambaye ni Faisal.
Faisal.
Yeah.
Lakini wawekezaji wenu wapya wamesema kwamba watamsajili mchezaji mmoja yeyote ambaye nyinyi mtamtaka.
Shida inakuja wao huko wanataka kumsajili, je, na wao wana mashindano kama haya? Na wao wanahitaji mchezaji mwenye ubora kama yule. Ndio mvutano unapokuja hapo tu. Isingekuwa hivyo Simba kwa shampata toka siku nyingi. Hata sijajua muda unapozidi kwenda kwamba itafikieje, hali itakuwa vipi. Alafu mkumbuke Bengi naye anatengeneza timu sana. Watu wanasahau, wanaangalia Simba na Yanga. Anasajili sana. Alafu baadhi zaidi anasajili wachezaji ambao tayari ambao kufanya nao kazi.
Kweli Manake ni vita hiyo.
Unakuja Fadlu naye anasajili wachezaji ambao ambao kufanya nao kazi. Mamelodi.